لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم يا وهاب صل على سيدنا Muhammad. اللهم يا وهاب صل على سيدنا Muhammad فاتح الأبواب، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye afaa kushukuriwa kutuwezesha kuhudhuria katika jalsa hii tukufu, jalsa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hujifakhiri nayo. Kuna jalasati nyingi katika huu ulimwengu. Kuna jalsa za siasa, ni jalsa ambazo kila mmoja huangalia maslahi yake katika jalsa kama hili ama kikao kama kile, lakini hakuna kikao bora kinaopendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama jalsa ya elimu, jalsa ya kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jalsa ya kutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni jalsa ambao wapata faida kadhaa ambazo ziko katika jalsa kama hii. Katika faida ambazo zapatikana katika kikao kama hichi, moja katika faida ni kwamba husamehewa madhambi yako. Ni nani ambaye hataki kusamehewa madhambi? Hasa wakati huu ambao tulionao, wakati wa madhambi. Huu ni wakati wa madhambi. Hata ukajifanya mwema namna gani, una simu yako mkononi, ukiangalia tu kwenye media tayari utapita katika madhambi, kisha uende katika lile jambo ulilolifuatilia katika ulilotaka katika ile media. Utaona baadhi ya vitu umewekewa tu hazina maana yote. Utaona mwanamke uchi amewekwa tu katika advertisement, si jambo lingine, ni kufanywa wewe ili uweze kuzidi ama uweze kuangalia yale madhambi, angalau ikiwa jitahidi, lakini katika media huwa na madhambi. Wahakadha madhambi yamekithiri katika barabara, wahakadha madhambi yamekithiri katika majumba, matelevision na mengineo. Yote haya husamehewa wakati ikiwa tutaweza kukaa katika jalsa kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwashusha malaika wake ama huwateremsha malaika wake, akawaambia nendeni mkaangalie waja wangu wafanya nini. Malaika hushuka kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakaja wakazunguka katika ardhi hii, wakaangalia, kuna baadhi wako baa, waliyadhu billahi min dhalik, kuna wengine huzini, waliyadhu billahi min dhalik, kuna wengine wamekaa mabarazani husengenya, waliyadhu billahi min dhalik, lakini kuna wengine wamekaa katika Wasikia maneno yako ya Allah, wasikia maneno yako ya Allah. Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kuliko wao malaika, ajua kwa nini amewatuma. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie, nimewasamehe wote walioko katika jalsa kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye kusamehewa. Mwenyezi Mungu kwa kikao hichi atujalie tuwe wenye kukidhiwa haja zetu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu usitutoe katika jalsa kama hii ila umetusafisha dhambi zetu. Ya Rabbi, usituondoe katika jalsa kama hii ila hatima yetu iwe ni njema wakati wa kuondoka kwetu. Mwenyezi Mungu aambie, nimewasamehe wote. Lakini malaika wasema, ya Rabbi, lakini kuna mmoja pale hakuja kwa lengo lingine, amekuja amuona kuna bwana mmoja kila siku amtafuta, amdai, hampati. Lakini kwa huu muhadhara wa leo ama mihadhara endeleao, akaona leo nilipoingia kule bwana yule mbele pale, mimi leo nikae pale mlangoni asitoke. Ndio sababu yake akasema kikao hichi hakiwi kibaya, maadamu amekuja katika jalsa kama hii, na yeye pia amesamehewa. Angalia utukufu wa jalsa. Ikhwani fillah, mada yetu au muhadhara wetu wa leo ni dua kutokubaliwa. Dua kutokubaliwa. Lima nad'u Allaha fala yastajib lana, kwa nini twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala lakini hatujibu? Haya ni mashakili makubwa Waislamu, na si mashakili ya kuchekewa wala kuzungumzwa kwa ulimi, yatakana watu walie. Manake ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakujibu dua, uelewe Mola amekuweka mbali na rehema zake, na mtu mwenye kuwekwa mbali na rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyu atarajia nini katika ulimwengu huu? Kwa hivyo katika miongoni mwa kilio kikubwa ambacho twatakikana tulie sisi ni kumlilia Mola ya Rabb kwa yale mapungufu tulionayo, na hatuna ndimi za kuomba, basi kwa ndimi za mabwana, kwa ndimi za anbiya, kwa ndimi za aulia, kwa ndimi ya salihina, basi ya Rabbi tufanye na sisi tuwe na ndimi ya kabuli. Mashakili yaliyoko, dua hazikubaliwi. Walakini je, hili suala tumewahi kulitupia sisi wenyewe kuzungumza na tukalilahidi kwenye nyoyo zetu, tukasema sisi tuna taksiri, ndio maana tukawa hatujibiwi dua? Tumewahi kukaa na tukafikiria hili? Na ikiwa hatujafikiria tusubiri nini? Haki ya mwanadamu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ipi ikiwa hajibiwi na Mola wake? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake alipotwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu atuamrisha tuombe dua na akatuahidi sisi kwamba atatujibu katika hiyo dua. Wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi wakikuuliza wewe Mtume Muhammad, hao jamaa au huyo mtu alokuuliza, idha sa'alaka ibadi, wakakuuliza waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, basi waambie fa inni qaribun, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i, kujibu maombi ya yule mwenye kuomba. Lakini kuna sharti ambao Mola amewawekea na nyinyi pia, falyastajibu li, na nyinyi pia mkubali mwito wangu, sio nyinyi mwataka kwangu tu, yangu mimi hamuyataki. Hapa ndio kuna matatizo makubwa. Falyastajibu li, kisha ikutosha hapo, waliyuminu bi, Na muniamini mimi. Mkifanya hayo nitawapa uongofu, mkifanya hayo nitawapa matakwa yenu mnaotaka, mkifanya hayo nitawatengezea viongozi wenu wawe wazuri, mkifanya hayo nyumba zenu zitakuwa mzuri. Falyastajibu li. Sababu nuzuli ya aya hii ni kwa riwaya ya Ibn Abbas, asema ni Myahudi alimwambia Mtume katika watu wa Madina, akamwambia wewe Muhammad, wadai kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu uko karibu, wadai kwamba Mwenyezi Mungu yuwasikia yuko karibu. Sasa hebu tuelezee wewe Muhammad, na wewe watuambia baina ya hapa ardhi na mbingu ni mwendo wa miaka 500, ni mwendo wa miaka 500. Hebu tuelezee Muhammad, ni vipi haya mambo? Fanazalat hadhihi al-aya, ikateremshwa hii aya. Mwenyezi Mungu akamwambia, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, mwambie mimi niko karibu, asiangalie masafa ya mbingu na ardhi. Mimi niko karibu min hablil warid, mimi niko karibu kuliko kilinda koo ama karibu na mshipa ambao ulioko nao wewe mwanadamu katika koo yako, mimi niko karibu. Kwa riwaya nyingine ya Dhahak ama Dhahak, sahaba huyu, saala baadhi sahaba, walimuuliza baadhi ya masahaba nabiya sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza nini? Faqalu, wakasema aqaribu rabbuna fanunajihi am baidun fanunadihi, huyu Mola wetu sisi ya Rasulullah yuko karibu, tunong'one naye hapa karibu. Maanake kunong'ona na mtu ama kuzungumza na mtu ni karibu zaidi. Am baidu, ama yuko mbali, fanunadihi, tumnadie kwa kelele. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, pindi akiomba dua falyastajibu li. Lakini jambo kubwa, kwa nini hatujibiwi dua? Ni falyastajibu li, ni lazima tukubali mwito wa Mola na kumwamini yeye ambaye hakuna mwingine ambaye atakuondoshea matatizo yako ulionao isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. La taksudi lmakhluqa farabbuka aqrabu, usimkusudie kiumbe ama viumbe. Farabbuka aqrabu, Mola wako yuko karibu zaidi kuliko viumbe. Faman qasada almakhluqa, mwenye kumkusudia kiumbe ama viumbe, la shaka yataab, hapana shaka atapata tabu sana katika maisha, kwa sababu kiumbe ni kiumbe na Mola ni Mola wa viumbe. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, tujaribuni kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lima nad'u Allah fala yastajib lana, kwa nini twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatujibiwi? Wannasu fi duai ala thalathati ahwali, watu katika hii dua ambazo twazisema sisi dua kutojibiwa, kuna watu sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, faminhum man yad'u ghayra Allah, kuna watu ambao humuomba asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kina nani hao? Humul mushrikuna, ni washirikina. Wale washirikina wa Maka na washirikina walioko katika ulimwengu kwa ujumla, wote humuomba asokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, humshirikisha Mwenyezi Mungu na humuomba asokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawa fa innahum in akhlasu duaa fi shidda, hata wakatakasa dua zao wakaitia wana ikhlasi katika dua zao, basi watu kama hawa, fa inna dhalika la Ndio ulimwengu uliokuwako katika maisha yetu. Mtu hawezi kufanya kazi zake na kumwomba Mola ila atie mkono katika ushirikina, ndio aone hapa sasa kazi zangu zitaenda. Na Mwenyezi Mungu atuambie inni karibu, mimi niko karibu. Kwa nini awe karibu? Kwa sababu maombi yako yako baina sila yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala haina pazia. Ukiomba tu Mola tayari amekusikia mja wake na hakujibu hapo hapo. Lakini madamu wewe umeshirikisha Mwenyezi Mungu ama ni katika washirikina, ujue wewe dua yako hainufaishi. Omba miaka utakaoomba, dua hutokubaliwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaelezea washirikina aliposema katika aya yake, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu, wakipanda katika kipando cha jahazi ama meli ama chochote ama ni gari, kwa mfano wa leo sisi mara nyingi tutumia, ama ni ndege, da'u Allaha mukhlisina, humwomba Mungu kwa ikhlas na kutakasa. Falamma najahum ila albarri, alipokuwa Mwenyezi Mungu tayari amewaokoa amewafikisha pale walipofika, ikiwa pahali ushafika, jahazi lishafika pwani, umeshuka, hawa jamaa idha hum yushrikun, hurudi pale pale katika ushirikina wao. Sasa watarajia nini wewe ikiwa wewe ukifika katika dhiki na tabu, ya Rabbi, mimi ni mnyonge kwako wewe, ya Rabbi sina wa kumlekea isipokuwa wewe, ya Rabbi mimi riziki sipati, ya Rabbi mimi sipati watoto, ya Rabbi mimi riziki zimenibana, ya Rabbi nyumba yangu imekuwa ni matatizo. Kuna nyumba shaka siku hizi moto na hatujaelewa ni nini tatizo. Ni kwa sababu jumbe za Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuzikuza. Mwenyezi Mungu ana rasail liibadihi, Mwenyezi Mungu ana jumbe kwa waja wake huzituma, na katika jumbe alotuma Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li, ngala ujumbe wa Mola, waliyuminu bi. Lakini utakapokuupuza ujumbe kama huu, ndipo pale wewe dua yako hutojibiwa. Kwa hivyo jambo la ushirikina ni jambo ambalo lasababisha jamii kutojibiwa dua. Na bila aksi, miongoni mwa hayo katika kufananisha baadhi ya njia ni almuslimu alladhi yad'u Allah fi shadaid wal kurab, ni Muislamu ambaye humuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati amedhikika na shida, hana namna, na makero yamemwandama, shida, tabu, basi humuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha jaa arraha, pindi akipata starehe, amefungukiwa, ghafala wa nasi, hughafilika kabisa, kama kwamba yeye hakupata zile shida na husahau kabisa kumsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye pia ni katika miongoni, si lazima kuwa amemshirikisha Mola, lakini kule kuwa